Katika mshike mshike viwanjani Jumamosi hii ya leo, na kwa hapa tunaanzia moja kwa moja katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo katika uwanja wa Sabasaba pale mkoani Njombe leo kumefanyika mchezo ambao Njombe Mji imeshindwa kujinasua mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Majimaji FC ya Songea katika uwanja wa Sabasaba mkoani humo. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Ilikuwa vita kali kati ya timu hizo mbili zilizopo kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja. Walianza Njombe Mji kufunga bao la kuongoza kupitia kwa Ditram Nchimbi
Hussein Bunu pamoja na Laman Kambole.
Pasi anajaribu kutengeneza Jobe! Ditram Nchimbi.
na wakazidisha matumaini ya kushinda mpaka ndoto yao ilipozimwa dakika za mwisho na Azizi Sibo akiisawazishia Majimaji Wanalizombe.
Kosea hesabu anao Marcel Kaheza anaingiza vizuri pembeni kule kumtafuta Peter Mapunda, anaudundisha kwa Yakub Kibiga, nafasi jioni jioni, maji ya ugoko Azizi Sibo.
Njombe Mji imefikisha alama 15 katika nafasi ya mwisho, sawa na Majimaji FC kwenye nafasi ya 15 na Kagera Sugar nafasi ya 14. Timu zote hizo zinatofautiana wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Walter Harrison amefanya mahojiano na makocha wa timu zote mbili, Ali Bushiri wa Njombe Mji na Habibu Kondo wa Majimaji FC, pamoja na baadhi ya mashabiki.
Of course tunaendelea na maandalizi kama ambavyo tumejiandaa kwa mchezo huu, basi tunaendelea na maandalizi ya kawaida kuhakikisha kwamba tunafanya vyema katika michuano hiyo ya FA, lakini pia katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania.
Kwa mfumo ambao ulielezea mwanzoni kwamba unaanza kuutumia leo kwa Njombe Mji, umeweza kufanya kazi kwa kadri ambavyo ulikuwa unahitaji?
Kipindi cha kwanza zaidi kuliko kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ulifanya kazi zaidi.
Habibu, hongera sana kwa point moja ambayo umeipata. Nini ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo kwa ujumla ukiwa una analyze?
Kiukweli mpira dakika 90 unaweza ukatanguliwa, lakini usikate tamaa, unatakiwa upambane mpaka refari anapopiga filimbi yake ya mwisho ndio ujue kwamba umeshindwa. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya mimi na wachezaji wangu, kuona kwamba hii mechi tunaipambania mpaka mwisho isituponyoke.
Kwa majeruhi mchezaji ambaye hakuweza kucheza kwenye kikosi chako kutokana na majeruhi ambaye alipata kwenye ugomvi ambao ulitokea kabla ya mchezo, Paul Maona ameweza kuleta, kulikuwa kuna upungufu wote ambao uliweza kutokea kwenye timu hadi wewe kupata sare hii?
Upungufu ulikuwepo tena mkubwa sana pale, umeona ni nguzo imara sana kwenye timu yetu. Ina maana leo tumemchezesha mtu ambaye sio position yake, aenda kucheza tu pale kama kujishikiza. Lakini ingekuwa pale umeona, naona performance ingekuwa nzuri zaidi.
Niko na mashabiki wa timu zote mbili, nikianza kwa upande wa Majimaji.
Kwanza nawashukuru sana wachezaji wangu kwa jinsi walivyoipambania timu yao. Pili, naishukuru sana Azam TV kwa sababu bila Azam TV tungeonewa zaidi ya hivi, kwa sababu tumefika tu kwanza tunatolewa mchezoni na wachezaji wetu wanapigwa mawe, sentafu wetu tegemeo kashindwa kucheza, wamemvamia wanapiga mawe, na huo ugomvi wote umeanzishwa na katibu wa Njombe Mji. Kwa hiyo bado wageni katika ligi, tutawafundisha wajue maana ya fair play.
Ni mimi ndo mdau wa Njombe Mji, lakini ninachoongea hawa Majimaji shemeji zetu tumewafanyia fair tu, wasishuke daraja. Nyanda za juu kusini lazima timu iwe juu. Hapa tu tuna timu kibao, lakini tumewafanyia fair shemeji zetu, hawataki kuharibia. Lakini sisi tunadili na hizi timu kubwa. Hawa kwenye kwa Yanga watoki, ila sisi mbao hapa tutamuonyesha mpira unapigweje.
Unasema hutaki kuharibia wakati wote mna pointi 15, nafasi ya 15 na 16. Hamuoni kama wote mnaweza mkashuka?
Mwizi unamkimbiza kimya kimya. Mwizi unamkimbiza kimya kimya. Sisi ndio Njombe Mji. Hapa tutakaa mpaka nafasi ya tatu pale. Watu hawaamini na watu watakuja kulia hapa.
Haya, tukisalia bado katika uwanja wa Sabasaba, hata hivyo mechi hiyo ya Njombe Mji dhidi ya Majimaji FC ilitawaliwa na vurugu nyingi za nje ya uwanja kabla ya mechi kuanza, mechi na kusababisha mchezaji Paul kujeruhiwa vibaya katika mchezo huo na kukosa. Kama haitoshi, baadhi ya mashabiki waliweza kufanya vurugu kwa dakika kadhaa wakati mechi inakaribia kumalizika, kama inavyoripotiwa na Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Zikiwa zimebakia dakika chache kumalizika kwa mchezo uliozikutanisha timu ya soka Njombe Mji na majirani wao timu ya Majimaji kutoka Songea, ghafla zimeibuka vurugu zilizoanzia katika lango la timu ya Njombe Mji kwa kile kinachodaiwa ni imani za kishirikina.
Kimetoka kitambaa kile tu goli limeingia, na kile kitambaa kingetoka muda mrefu tungerudi nyumbani na ushindi zaidi ya. Limeni viazi, msio wachawi.
Kwa fujo alizotufanyia watu ni fujo nyingi sana, wamekuja mpaka kutumizia mchezaji wetu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, hawa watu sio watu wazuri sana, na vile vile niombe serikali ya hapa Njombe ilitakiwa ulinzi huo unakamilika.
Msemaji wa Njombe Mji Suranis Mwagama anazungumzia kutokea kwa vurugu hizi.
Mimi nimeona tukio hasa la mtu ambaye ameingia uwanjani, siwezi kusema ni mtu aina gani, lakini inaonekana ni shabiki aidha kiongozi wa timu ya Majimaji kwenda kwenye goli kuchukua taulo la mchezaji. Lile ni kosa. Kwanza lawama zangu zinaelekea kwenye vyombo vya usalama. Mtu akiingia uwanjani kiutaratibu ni lazima ashikiliwe, kwa sababu sio utaratibu.
Hata hivyo, askari polisi waliokuwepo uwanjani hapa wamejitahidi kurejesha hali ya usalama licha ya kushindwa kudhibiti kutokea kwa tukio hili. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Hayo yakiwa ya huko Sabasaba mkoani Njombe, lakini tuelekee kule Kagera, huko Kaitaba mkoani Kagera. Singida United imeshindwa kuishusha Azam FC kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa VPL baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na wenyeji Kagera Sugar. Goli la Kagera Sugar limefungwa na mkwaju wa penalty na Mohamed Faki, wakati Singida imesawazisha kupitia kwa Papi Kambale. Singida United inaendelea kusalia nafasi ya 4 kwenye msimamo ikiwa na alama 34 sawa na Azam FC iliyopo nafasi ya tatu, lakini inazidiwa na wastani wa magoli. Kagera Sugar baada ya kupata alama moja inaendelea kuwa katika nafasi ya 14 ikiweka kibindioni alama 15 na kuendelea kuwa hatarini kushuka daraja katika msimu huu. Ligi kuu ya Tanzania bara itaendelea tena hapo kesho kwa mchezo mmoja kuchezwa katika mkoani Mbeya, ambapo timu wenyeji Mbeya City wapo nyumbani kukabiliana na timu ya Stand United. Timu hizo mbili zitaingia uwanjani zikiwa zimefungana alama 19 katika msimamo wa VPL, ambapo wastani wa magoli unaifanya Mbeya City iwe nafasi ya 11 na Stand United nafasi ya 12. Kuelekea kwenye mechi hiyo, Mbeya City wamefanya mazoezi ya mwisho huku wachezaji karibu wote wakiwa kwenye hali nzuri, wakati Stand United nao wamefika leo Mbeya wakiwa tayari kwa mtanange huo kesho. Mchezo wa mzunguko wa kwanza katika uwanja wa Kambarage Shinyanga, chama la wana Stand United walishinda magoli 2-1. Hivyo Mbeya City watahitaji kulipa kisasi, wakati Stand wanataka kuendelea na rekodi nzuri mbele ya wanakoma kumwanya katika mchezo huo. VPL itaendelea tena mzunguko wake wa 19 siku ya Jumatatu kwa michezo miwili. Tanzania Prisons itakuwa uwanjani kucheza na timu ya Mwadui FC, wakati Mtibwa Sugar wataikaribisha Ruvu Shooting ya Pwani katika uwanja wa Manungu Complex. Michezo miwili ya mzunguko wa 19 haijapangiwa tarehe, ambayo ni Simba dhidi ya Mbao FC na ule wa Ndanda FC na Yanga, sababu ikiwa ni majukumu ya kimataifa kwa timu za Simba na Yanga katika michezo ya kimataifa. Wakati huo wawakilishi wa Tanzania bara ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga alfajiri ya kuamkia kesho wanataraji kuondoka nchini kwenda Shelisheli kuwafuata wapinzani wao St. Louis ambao watawakabili kwenye mechi ya marudiano Februari 20 mwaka huu. Kikosi cha Yanga kinakwenda Shelisheli kikiwa na faida ya ushindi wa goli 1-0 iliyopata kwenye mechi ya kwanza jijini Dar es Salaam, na ikihitaji ushindi wa aina ya sare au yoyote ili kutinga raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Afisa habari wa Yanga Dismas Ten ametaja baadhi ya wachezaji watakaokosekana kwenye mechi ya marejeano akiwemo Obrey Chirwa ambaye hayuko fiti.
Jumla wachezaji 20 wako kwenye orodha ya mwalimu kwa ajili ya kusafiri kwenda kwenye mchezo huo. Matayarisho yote yamekamilika. Viongozi 8 wa benchi la ufundi na viongozi wawili kutoka kamati ya utendaji wanakamilisha jumla ya viongozi 10 ambao watasafiri na timu kwenye mchezo huo huko Victoria. Timu imefanya mazoezi asubuhi ya leo. Wachezaji majeruhi Amis Tambwe, Donald Ngoma, Abdalla Shaibu na Yohana Mkomola bado wanaendelea kuwa nje ya kikosi kwa sababu bado hawajawa sawasawa, kwa maana bado wanauguza majeraha yao. Lakini mwisho wa siku nasema maandalizi yote kwa ajili ya mchezo huo yamekamilika, na sisi tunauchukulia kama mchezo muhimu kwa sababu tunahitaji kusonga mbele. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima lengo letu ni kufanya vizuri kwa maana ya kushinda mchezo. Mpira wa miguu unakupa matokeo sehemu yoyote kulingana na namna ambavyo umejiandaa. Kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri, tulifahamu mchezo huu upo kwa mujibu wa ratiba. Tunakwenda Seychelles, lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Timu inarudi na matokeo mazuri kwa ajili ya kwenda kwenye raundi nyingine. Unafahamu kucheza Champions League ni mashindano au ni michuano yenye heshima kubwa, kwa kila mchezaji ana ari kutaka kuonyesha kile ambacho yeye yuko nacho kama mchezaji na kile ambacho amefundishwa na walimu ili kuweza kutengeneza nafasi nyingine, kwa sababu timu inapofanikiwa kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine ni wazi kwamba inakuwa sehemu ya mchezaji kuonyesha uwezo wake na pengine anaweza akapata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vikubwa zaidi, kwa sababu ndoto ya kila mchezaji kama si kucheza kwenye klabu kubwa kama Yanga, basi kucheza pia kwenye vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo mashindano kama haya ya Champions League ndio sehemu ya wachezaji kuonyesha uwezo wao, kwa maana unatakiwa kucheza kwa kiwango chako 100%, uitetee club, uitetee nchi yako, lakini pia utetee uwezo wako na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Sten huyo. Wakati huo timu ya Simba nayo inatarajiwa kuondoka kesho kwenda huko Djibouti kucheza mechi ya marejeano ya raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Gendarmerie Nationale. Wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda Kamiligado, ingawa kuna wasiwasi kiasi juu ya nahodha wao John Bocco ambaye alipata majeraha jana kwenye mechi ya VPL dhidi ya Mwadui FC huku akifunga goli moja. Bocco ni miongoni mwa wachezaji muhimu wa Simba kwa sasa, na katika mechi ya kwanza dhidi ya Gendarmerie alifunga magoli mawili katika ushindi wa mabao 4-0. Simba inahitaji sare ya aina yoyote ile ili iweze ya kutofungwa ili iweze kusonga mbele katika mashindano haya na kutinga raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kama watafanikiwa katika hatua hiyo huenda wakakabiliwa na mchezo dhidi ya El Masry ya Misri ambayo pia ina nafasi kubwa ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Na basi tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya taarifa nyinginezo za mshike mshike viwanjani siku hii ya Jumamosi. Kwa nukta hiyo basi tunafika tamati ya mshike mshike viwanjani kwa siku hii ya Jumamosi. Usikose pia kufuatilia hasa mchezo wa VPL hapo kesho kati ya Mbeya City na timu ya Stand United itakochezwa moja kwa moja na kuonyeshwa moja kwa moja kupitia channel ya Azam Sports 2. Na kwa sasa nikutakie usiku mwema.